Baadhi ya raia wapya wa Tanzania mkoani Katavi ambao walikuwa wakimbizi wameshukuru serikali pamoja na wananchi wa Tanzania kwa utayari wake wa kuwapokea na kutoa hifadhi kwa wakimbizi wanaokimbia nchi zao kutokana na machafuko. Wakizungumza katika kambi ya Mishamo na Katumba baada ya kupewa vyeti vya uraia wa Tanzania, wamesema wanatambua historia ya Tanzania kupokea wakimbizi ambayo inaanzia miaka ya kabla na baada ya uhuru, na kwamba ujio mkubwa wa wakimbizi ulianzia miaka ya 1970 ambapo hadi kufikia mwaka 1995 idadi hiyo ilifikia zaidi ya milioni 1. Wengi wa wakimbizi hao waliotokea katika nchi za maziwa makuu hususan Rwanda, Burundi na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Watu wa Kongo DRC.
72 mwezi wa 4 ndio tulitoka huko. Basi tukapokelewa mpakani, tukafika mpaka Kibirizi. Tulivyotoka Kibirizi tukaenda moja kwa moja mpaka Tabora. Serikali kaona hapana, hawa naona ni wenzetu, sasa afadhali na wao tuwache kama wengine wanavyoachiwa. Tukaachiwa kulipa kodi. Ndio kipindi hiki sasa tulifikia sasa.
Vita baba yangu, vita vinajuaka wasomi, sisi hivi hivi tutajua vimeanzia wapi? Tumeona tu siasa zinapita pita, vita ikaingia. Eti Lumumba amekomboa nje, Lumumba amekomboa nje, tunakuwa uhuru, tunakuwa uhuru. Kumbe na Lumumba naye tena ana mpingani wake Mobutu. Ya askari ya Lumumba na askari ya Mobutu ikambata. Te tukawa tunakimbia, ndiye nimekimbilia huko Burundi. Siakaa siku nyingi Burundi tena ikaingia vita, ndiye tukakimbia mpaka Tabora Pangale.